Nimekutana na ex wangu kakonda mbwa yule, nimekutana na ex wangu kakonda mbwa yule. Yaani hapa nishalewa sielewi. Heti nimekutana na baba Abduli kakonda mbwa yule, nimekutana na ex wangu kakonda mbwa yule. We dada wewe unatupigia kelele baa nzima unasikika wewe tu. Bibi we niache, hujanunulia pombe hapa. Heti hujanunulia pombe. We kuku la kienyeji, sijui kuku gani. Unatupigia kelele, unasema unapigia kelele wateja wetu. Hatutaki kelele hapa. Kama umelewa ondoka. Unaniongezea hangover dada, unanichanganya akili zaidi. Kama unataka mimi nikae kimya hapa, nitafutie ndimu zilizochumwa kwenye mlima wa Kilimanjaro, nilambe. Hivyo dada, una akili kweli? Nikutafutie ndimu mimi ndo nimekupa pombe ulewe? Alafu nimekwambia unapiga kelele hapa, ondoka. Wewe ushalewa, ondoka, wateja wetu hawataki kelele. Kelele ya nyoko. Ila usi na mimi ngoja niondoke, nisije nikasababisha mambo mengine hapa bure, maana huyu dada tayari kashaanza kunipanda kichwani. Ngoja nirudi zangu nyumbani. We mwanaume, unatakiwa ufanye mpango urudishe pesa za watu tena haraka, kwa sababu Kibibi si wa leo wala kesho, hayupo hapa, ametoroka kijijini, haonekani.
Sasa mke wangu unanichanganya akili kabisa, yaani unanichanganya akili kabisa, nachanganyikiwa. Mimi pesa nishatumia, yaani hapa nimekwambia nina 100,000 tu.
Hivi lakini wewe mwanaume, zile pesa zote umepeleka wapi? Umepewa 500,000 nzima, umetumia 400,000 zote, umepeleka wapi wewe mwanaume? Niambie, pesa umepeleka wapi? Maana hapa sijaona chochote ulichokinunua hapa nyumbani.
Ni matumizi tu ya hapa na pale mke wangu. Tena nilikuwa nadaiwa pesa humo mtaani, kwa hiyo kulipa madeni kila kitu, nikaja kukuta imebaki 100,000 tu, pesa zote zimekwisha.
Sasa mimi sina cha kukusaidia zaidi ya kukwambia tu ufanye haraka utafute pesa za watu, maana mzee Zumbe unamjua mwenyewe, yule hanaga mchezo kwenye kitu chake, akupeleke Kisutu sasa hivi.
Bwana Mbega, sogea hapa tuzungumze kidogo.
Usinitolee macho mimi, nenda kazungumze naye.
Sasa Mbega, mie nimekuja leo. Mie watu wazidi kuntia wasiwasi tumo mtaani kwamba binti yako ametoroka, Kibibi hayupo hapa kijijini. Kwa hiyo mie wataka nioe kivuli. Kama ndo hivyo, nirudishieni kiasi changu cha pesa 500,000, nazitaka sasa hivi pesa zangu.
Zumbe, usiwe na shaka, binti yupo, Kibibi yupo, hajatoroka. Wacha kusikiliza maneno weye.
Mbega, watu wantia hofu mie. Kibibi hayupo, kashatoroka yule, hataki kuolewa na mie. Sasa sikiliza, mie nakupa sharti moja tu, nipe tarehe, nipangie tarehe mahususi ya kuja kumchukua binti yako. Sawa Zumbe, usijali. Wewe ulisema Jumatano. Jumatano kungwi ndo anakuja kumtia mafunzo. Kwa hiyo tufanye Ijumaa ya wiki ijayo uje kumchukua mke wako. Hilo ni swala dogo. Ijumaa mie naandaa sherehe nyumbani kwangu, naja kumchukua mke hapa. La mke sijampata, basi muandae kiasi changu cha pesa, na hadi Ijumaa hiyo dau litapanda, si 500,000 tena, mwanipa 600,000. Kwisha habari.
Samahani dada, hii sura si ngeni sana kwangu, kama tulishawahi kukutana sehemu fulani hivi. Hapana, si mimi, utakuwa umenifananisha. Oh, samahani dada, ila nishawahi kukutana na dada amefanana na wewe kweli kweli, anaitwa Kibibi. Aliniambia ametoka kijijini na anatafuta kazi za ndani. Aha, wewe ndo Beni, Beni ambaye tulikutana siku ile, siku ya kwanza kabisa nakuja huku mjini. Tulikutana pale kwenye gari.
Ndiyo, kumbe una kumbukumbu. Mimi ndo Beni. Vipi, ulishapata kazi?
Kazi nilipata, ila ni kwa muda tu, ina mwenyewe hiyo kazi. Akirudi tu itabidi niondoke.
Sawa, basi usijali Kibibi, mimi nitakupatia kazi nyingine baada ya hiyo. Nitakupa namba zangu za simu hapa, utanitafuta muda wowote ule ukiwa na shida.
Nimekutana na ex wangu kakonda mbwa yule, nimekutana baba Abduli kakonda mbwa yule.
Husna, wanipigia kelele mie, nenda kalale huko. Pombe umekunywa weye, si hapa nyumbani ndo tupate shida.
Wewe, katika siku ambazo sina mudi ya kuongea na wewe leo, sitaki unichanganye ubongo, niache niimbe hadi nichoke, sitaki usinichanganye.
Sasa nenda kaimbie huko huko ulikolishwa pombe, si hapa. Watupigia kelele, si tumechoka.
Wewe mchoma mkaa, usinipangie. Kwanza nina hangover, usinichanganye kabisa ubongo. Yaani kwanza nina stress, alafu mambo niliyoyaona leo ni makubwa mno. Sitaki kabisa kuchanganywa akili. We dada wa kazi, mwana harusi, nitafutie majani ya mpapai nitafune.
We were bold to just fly away.
I don't wanna care.
Kweli we ni bisho, maana nyumba yako ni nzuri, yani unaendana nayo kabisa. Umeipamba vizuri, nje pazuri, maua kama yote.
Yap, na tena sio bisho tu, mimi ndo sukari ya warembo, wananijua maarufu Alex, bisho sana mimi Mnyamwezi.
Unaonekana tu usoni kaka. Kwanza ni handsome boy, upo vizuri, una kifua, una six pack, kila kitu unacho. Ndio maana siku ile ulivyonitongoza tu nikakubali.
How we always
Ila wewe dada mzuri sana, hata ongeongea yako hiyo inanivutia sana. Leo nitaenjoy sana humu ndani.
Need the kiss, walk away.
Suzana mke wangu, unajua mpaka leo bado nafikiria ila bado sipati jibu. Ni kitu gani ambacho kimekufanya unihamishe mimi kwenye ile kampuni, unipeleke kwenye kiwanda cha tumbaku?
Beni, usijizime data. Unajua vizuri tu kwa nini nimekuhamisha kwenye ile kampuni. Wewe ulishaanza mazoea mabaya na wale wadada wa pale, ndio maana nimeamua nikuondoe pale. Na mimi nilikwambia toka mwanzo kwamba Beni, na kuweka hapa kwenye hii kampuni, sitaki uwe na mazoea yoyote na hao wadada, lakini wewe hukulisikia hilo.
Boat to like sail away.
Nimemisi sana huyu kaka, ngoja leo nimgongee mlango nimsalimie, hata kama yupo na cheusi potelea mbali, ngoja tu nigombane naye. Leo nataka nikurudishe utotoni. Ni nani tena huyo?
Hata sifahamu, atakuwa ni mgeni wangu tu. Nenda kamwangalie, mwambie Alex hayupo, mwambie hayupo.